Upande wa kulia ni kijiji cha Chemaetani. Upande wa kushoto ndo uliokuwa msitu wa Chepalungu katika kaunti ya Bomet, uliokuwa na ukubwa wa hekta zaidi ya 4800 na uliosalia sasa kama jangwa. Kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007, msitu wa Chepalungu ulikuwa imara. Lakini baada ya matokeo ya rais kutangazwa, sehemu nyingi za taifa zilishuhudia vurugu iliyopelekea uharibifu mkubwa wa mali huku watu wengi wakiuawa. Aidha, wakazi wa eneo hili walielekeza ghadhabu yao kwa msitu na kuanza kukata miti kiholela pamoja na kuchoma makaa. Na baada ya muda, msitu wote ulikuwa umeharibiwa. Esther Ngerechi anakumbuka jinsi hali ilivyokuwa kabla ya msitu huu kuharibiwa.
Ingen ile konyo asinye ropta nekimo en keny, konyo sirei, lakini okwany mpaka nguni komomii, kikere kityo kiten konyone
Mvua ilikuja kubwa sana msimu huu, lakini ikaenda mpaka saa hizi hakuna. Tunaona tu kidogo kidogo, hakuna mvua kubwa sana inanyesha.
ak kwendi.
Tulikuwa napata mvua mwezi wa 4, which was a heavy rainfall, na tulikuwa tunapata vyakula kwa wingi, lakini tulipoharibu hii msitu kila kitu ilienda. There is no more rain, vyakula, njaa imezidi.
Miti iliyoponea shoka katika msitu huu ni ile ambayo ilikuwa na mizinga ya nyuki.
Hapa tulikuwa na wanyama wengi, kuna fisi, leopards, antelopes, tulikuwa na antelopes, monkeys, all those kinds of monkeys, lakini saa hii hatujui wote walienda wapi.
Katika kijiji cha Kabamban, eneo la Siongirei, hatua chache kutoka msitu huo, Joseph Arap Serem, mwalimu aliyestaafu, ni mkulima hodari na anatufahamisha jinsi hali ya anga imekuwa tangu kuharibiwa kwa msitu wa Chepalungu.
Ukiangalia hii area yetu tuko na ilikuwa inaitwa nini, valleys, dry valleys, eh? Lakini zamani ilikuwa na maji, kwa hiyo kulikuwa na mvua mingi, so you could not cross from this my farm kwenda the other village, you could not cross.
Amelazimika kuchimba kidimbwi hiki ili kuhifadhi maji ya mvua kwa ukulima baada ya mvua kupungua katika eneo hili kufuatia uharibifu wa msitu.
Wakati huo tulikuwa navuna mahindi, niliwahi kuvuna hybrid ya Kitale 35 bags kwa eka moja. Mpaka juzi hata saa hii katika kijiji hiki mtu kupata gunia moja, yani 90 kg ya mahindi, anapaswa kuwa na eka 4, eka 5. We are not harvesting tangu hiyo forest iharibike kabisa. Na ng'ombe hata maziwa, tulikuwa na maziwa mingi hapa. Problem mbili sasa tuko naye, rutuba inakwisha, mvua hakuna. Sasa ukikosa mvua na kukosa rutuba kwa shamba, hiyo ni sure njaa. Njaa iko kwa jamii yote sasa.
Kumbukumbu yake imesalia kwa nyumba hii aliyoijenga kwa miti aina ya mierezi, kwa kimombo sida, kutoka kwa msitu wa Chepalungu.
It is a dream. Inakuwa ndoto kumwambia mtu jenga nyumba ya seda. Hakuna seda, hata hiyo seda watoto wanashangaa ni nini.
Juhudi za kuhifadhi msitu wa Chepalungu hata hivyo zimekuwa zikiendelea.
Tulikuwa tumepartner na NEMA Kenya na tumefaulu kuhifadhi 25 hectares ambayo hata saa hii inaonekana. Kwa upande ingine tumepartner na WWF na tumepanda zaidi ya hekta 100, na tena pia tumeweka ua fence ya radius of 5 kilometers.
Hata hivyo, changamoto hazikosi.
Unaweza pata ng'ombe zaidi ya elfu na maelfu hapa ndani. So hiyo hata miti ikijaribu kujaribu kumea, hiyo wanyama wanaharibu. So tukiweka fence Tukizungusha fence the whole of the forest miaka 5, only 5 years, hiyo msitu itakuwa imerudi kwa kiasi.
Kwa kuwa mpiga ngumi ukuta huumiza mkonowe, wenyeji wa hapa wataendelea kuathirika kutokana na mabadiliko ya anga, kwani unapoharibu mazingira hautaepuka ghadhabu yake. Dan Kaburu, K24, makala ya Sauti ya Mazingira kutoka kaunti ya Bomet.